Ike.
Ikekeke.
Ike.
Ikekeke.
Sizonje, umekuwa sasa. Ule mpango wetu wa kusimika kuwa malkia wa kichawi umekamilika. Mkuu, fanya kazi yako.
Sizonje.
Ndiyo mkuu.
Tunakukabidhi uchawi, na uchawi sio jambo dogo. Uchawi unahitajika uwe jasiri na msiri, na tunakupa uchawi ufanye kwa maslahi yetu sisi wachawi.
Sawa mkuu, nitautunza kama natunza mboni zangu za macho.
Na kukabidhi wa uchawi, uwe makini.
Sawa mkuu.
Ike.
Ikekeke.
Ndugu yangu, nililosikia swala kweli?
Swala gani tena unalosikia ndugu yangu?
Nimesikia kuwa unatembea na Sizonje, hali ya kuwa yule ni mchawi. Ndugu yangu, achana naye mwanamke, yule ni mchawi, kazi yake kucheza na mapaka, manyao usiku kwenye majumba ya watu. Nitakukosa ndugu yangu, achana naye yule mwanamke.
Umemaliza?
Sio, nimemaliza.
Sikia nikwambie, mapenzi yetu mimi na Sizonje, wewe anakuhusu nini? Alafu usichokijua, katika wanawake naowapenda kwenye kijiji hichi, Sizonje ni namba moja. Alafu wewe unakuja kuongea upuuzi wako tu hapo. Kama huna mada ya kuongea, bora ukae kimya au tukate kuni tuondoke. Yaani tufanye kilichotuleta.
Ndugu yangu, nitakukosa. Sizonje ni mchawi balaa, kijiji kizima kinamfahamu.
Ah, Sizonje. Mambo. Sizonje, sina ongea nawe. Sizonje. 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 Unaona sasa? Umefurahi si ndio?
Hamna.
Aya, ulioongea sasa. Kama amekusikia.
Kwani amenisikia?
Kwani amenisikia? Hivyo ndugu yangu, unanitaka nini eh? Au mimi nimekukosea nini? Kwa wewe upendi mimi niwe na furaha, ndio hivyo? Sikia nikwambie. Tabia hizi unazoenda nazo, kama utaendelea, mimi na wewe urafiki basi.
Hamna ndugu yangu, vunje urafiki.
Wewe unazingua sana. Ni yako.
Kipeto! Unapenda sana kuingilia katika anga zangu eh? Unapenda sana kunyanyua mdomo kunizungumzia mimi. Sasa sikia nikwambie, nikisikia huo mdomo wako tena unanyanyua kunizungumzia, nitaunyamazisha au nitakugeuza mkoo kila jogoo akupande. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Basi baby, sina hera, ukinipenda nipende mimsera. Basi baby, sina hera, ukinipenda nipende mimsera. Ah, mapenzi yetu mimi na wewe baby, siwezi nikakaa mbali nawe, si unajua moyoni mwangu upo wewe. Ah, ule upendo mama, never mama, siwezi kusahau, si unajua nishazama, yani wewe my love. Basi baby, sina hera, ukinipenda nipende mimsera. Basi baby, sina hera, ukinipenda nipende mimsera. Baby, baby, oh baby. Ah, wakuite malaya, unadanga ni sawa, waseme umeniroga, kwangu mimi ni haya, hawajui tupotoka, tushamshinda shetani mama. Wewe na mimi, mimi na wewe milele daima. Kinachowaponzaga kwenye mapenzi, wanamwaga hela kumbwa na kichwa kishenzi. Kinachowaponzaga kwenye mapenzi, wanamwaga hela kumbwa na kichwa kishenzi. Oh, jamani mie sijarogwa nipo timamu mi naomba jamani sijarogwa niacheni nipo timamu.
Nakupenda na ndio maana. Ah, dada wewe.
Hey, nzuri kwema.
Habari yako? Kwema.
Za huko?
Safi, shikamoo.
Vipi?
Safi.
We Makasi, mimi nani yako?
Hasa dada, swali gani unaniuliza hilo? Wewe si dada?
Kama unajua mimi dada yako, kwa nini unanikosea heshima?
Hasa dada, nimekukosea heshima vipi sasa? Eh?
Wewe unakutembea na Sizonje?
Hasa dada, hapo ndo nimekukosea heshima.
Yaani umenikosea sana. Kwa sababu binti yule ni mchawi hapa kijijini kote wanafahamu kama ni mchawi. Unataka nikukose mdogo wangu?
Hayo ni maneno tu dada, usisikize maneno ya watu.
Tambua mama yetu, tambua wazazi wetu wameshafariki. Wametuacha mimi na wewe. Leo unataka tena na wewe uende unaingia kwenye mikono ya tayari unataka uninani uniponyoke mie nibaki peke yangu. Kweli? Sikia mdogo wangu. Sipendi tabia hizo.
Hasa dada, mapenzi yetu mimi na Sizonje yanakuhusu nini? Eh?
Eh? Yananihusu nini? Mapenzi yako wewe na Sizonje yananihusu nini? Mimi na wewe alotangulia kuliona jua nani?
Wewe.
Hivi ujifikiri, mama yetu kafariki, baba yetu kafariki, katuacha watu wawili, mimi na wewe. Leo nataka nikupoteze. Leo naenda kutembea na binti mchawi. Unanisikitisha sana. Unanisikitisha sana mdogo wangu. Mdogo wangu nakupenda lakini wewe upendeki mdogo wangu.
Hasa dada, unalia nini sasa?
Nalia kwa uchungu.
Dada basi, nyamaza basi, eh? Yaishe basi, mimi nimekuelewa.
Sizonje, najua una nguvu sasa.
Ndiyo mkuu, nalijua hilo.
Na ili uweze kukamilika kuwa malkia wa kichawi, lazima utoe swadaka. Na mizimu imekuchagulia swadaka. Na swadaka yenyewe inatakiwa ulete nyeti za mwanaume unaokutana naye kesho asubuhi.
Sawa mkuu, hilo halina shida, nitafanya hivyo. Makasi.
Vipi?
Safi.
Lete.
Ike!
Ike keke.
Ike!
Ike keke. Safi sana Sizonje. Naona umetimiza kazi yako.
Mkuu, lakini walikuwa sio lengo langu.
Sizonje, hatuna muda wa kupoteza. Vijana, fanyeni kazi yenu. Ike.
Ike keke.
Ike.
Ike keke. Mkuu, mbona mmenipa mtihani mgumu sana? Huyu kijana mimi haikuwa dhamira yangu. Na mnajua kabisa huyu kijana mimi jinsi ninavyompenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnipe mtihani mwingine.
Ike.
Ike keke.
Ike.
Ike keke.
Kila jambo linawezekana. Ili uweze kumnusuru mwanaume mmoja, inabidi ulete nyeti za wanaume 7.
Sawa mkuu, hilo kwangu ni jambo dogo sana. Nitafanya hivyo.
Ike.
Ike keke.
Ike.
Ike keke.
Ndugu yangu,
Ndio.
huwezi amini kilichonitokea ndugu yangu.
Kimekutokea kipi?
Kilichonitokea nikikusimulia huwezi kuamini. Ndugu yangu, leo asubuhi nilienda nyumbani kwa kina Sizonje kwenda kumsalimia mpenzi wangu Sizonje.
Ndio.
Ghafla nakuta kichwa kinaniuma na kutokujitambua, yaani nikazimia. Lakini cha ajabu kuja kushtuka, nimeshtuka katikati ya uwanja.
Nilikwambiaje mimi?
Ndugu yangu, sio muda wa kulaumiana.
Mimi ndugu yangu nilikwambia kabisa, Sizonje sio mtu mzuri, ni mchawi. Ukanibishia.
Sasa tusipige kelele sasa. Tukaja tukawa tunapa faida wengine. Kwa ndugu yangu unanisaidiaje?
Mimi nikusaidie kipi? Maana nilikushauri kama mimi mpumbavu sina akili. Na mwenzao kashakuchukua tayari. Kashaenda kukulimisha mashambani kule, maana kuna shamba la mpunga wale, kuna shamba la miogo. Yote tena ziko eka, tena bado ziko eka 15. Sasa mimi na imani kwenye eka 7 8 wewe ushazikanyaga tayari, ushafanya usafi, ushalima vizuri tu. Wewe unavuna maumivu, mwenzako anavuna vyakula.
Sikia ndugu yangu nikwambie. Kama kweli Sizonje atakuwa anafanya mambo haya kunifanyia mimi, lazima nijue. Na hivi ninavyokuambia natoka hapa naenda kwake, lazima aniambie kila kitu, lazima aniambie ukweli. Na nikishajua ukweli mimi na Sizonje tena basi.
Nini? Unatafuta balaa lingine.
Ndugu yangu, mimi nakwambiaje? Mimi bora nife, lakini lazima nijue ukweli.
Ndugu yangu mimi nakupa ushauri. Huyo Sizonje unaona kumfuata hapo, ukienda kumkabili uso kwa macho, atakuja kufanyia vitu over lile lile kufanya mara ya kwanza.
Ndugu yangu, ukiwa unakaa kuishi kumwogopa mtu, itakuwa ndio wale wale. Sasa mimi kwa alichonifanyia, yani bora hata nife. Ndugu yangu mimi nisikie, mimi na baadaye hapo tutaonana. Mimi nasepa.
Haya lakini ndugu yangu. Oya, mwanangu jana alikuja Makasi mtaani. Mbio mbio. Anakuja pale mwanangu. Anakuja kunielezea kilichomkuta.
Jana hiyo. Nipe mchapo mwana.
Bwana jana alienda kwa demu wake. Kwenda kwa demu wake. Amefika uwanjani tu mwanangu kadondoka chini. Kuja kudondoka mwanangu, kaja kustuka kwa njia ya panda.
Kwa Sizonje wewe.
Anatoka pale anazinduka, anapita anakimbia anakuja kwangu mimi. Ananisimulia mwanangu kilichomtokea. Nikamwambia Sizonje, si nilikwambia kama mchawi?
Nalikuamini.
Ndio kilichomkuta mwanangu, mwanetu.
Ila na maana sasa hivi kilichomkuta mwanetu anaamini.
Mimi nadhani naamini sasa hivi.
Unajua nyinyi? Mimi nahisi mnaongea utopolo tu hapa.
Tunaongea nini?
Mnaongea utopolo, yani hakuna kinachoeleweka kabisa mnachokiongea. Sasa huyu kama Makasi kaenda kwake, kampa story yo, si ukalala, kajikuta wapi, kaamka njia panda. Yaani huyu Makasi kaenda kumsimulia huyu ndoto. Hiyo ni ndoto.
Hapana, hilo jambo linaongeleka ni la kweli rafiki yangu. Sio bwana Kipalala, yani hili jambo ni la kweli na live. Kila mtu analijua kijijini. Kama binti ni mchawi.
Sikia. Waswahili wanasema kitu kimoja. Huwezi kumjua mchawi mpaka unawanga naye. Sasa nyinyi mna uhakika gani kama yeye mchawi? Au na nyinyi shirikani umoja?
Wewe unaamini uchawi upo au hamna?
Uchawi? Ah, uchawi upo.
Sasa kama uamini upo, kwa hiyo uamini kama Sizonje mchawi?
Mimi ninachotaka kujua mna uhakika gani? Ushawahi kumkuta siku anawanga au kavaa hizo nguo zake nyeusi, anapaa labda?
Yaani ipo hivi. Watu wanasema kijiji na watu wanajua kama huyu mtu ni mchawi. Tena bora hata wenyewe angeenda kununua kalisi. Unasemaje sasa?
Kwa mnaamini maneno ya watu, si ndio?
Wewe ngoja kikukute ndio utajua.
Na kitacho kukuta, mimi usinifuate ukiniambia.
Leteni story nyingine bwana. Naona mmeishiwa mada.
Sio story nyingine, tujadili kwanza kuhusu rafiki yetu, tunalifanyaje, tunamsaidiaje mwenzetu. Haya, unaambiwa kaenda kwa demu wake. Kaanguka, kaja kujikuta kaanguka njia panda. Hivyo bado tuweke hata akilini mwako.
Sawa. Tumtafuteni Makasi, tukimuona tumuulize kwanza. Mimi kwanza nataka nimuulize mimi mwenyewe binafsi kwanza.
Wewe mwanangu unazingua.
Sizonje, Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Sizonje. Kumbe wewe mchawi. Ha? Kumbe wewe ni mwanga.
Makasi, najua ulikuwa uamini hivyo, lakini mimi uchawi wangu sio kukuzuru wewe au sio kuzuru watu. Kama nilikuwa nataka kukuzuru basi ningekuzuru muda mrefu sana, lakini siwezi kukuzuru kwa sababu nakupenda. Kwa Makasi, naomba ondoa hofu kwa hilo.
Lakini kwa sababu nakupenda, siwezi nikafanya hivi. Unanipenda? Unanipenda? Wewe ungekuwa unanipenda, ungeenda kunilimisha shambani kwenu na kunilaza njia ya panda.
Hapana Makasi, usinifikirie vibaya. Mimi ningetaka kukuua au kukuangamiza katika hii dunia, ningekuua tokea mwanzo. Kwani mimi nimeanza kukujua leo wewe? Mimi nakupenda, amini hivyo.
Sikia nikwambie, kuanzia leo na siku zingine zinazokuja, mimi na wewe basi.
Sasa niwaiteni hapa, nimeleta mgeni leo. Sawa nyinyi wajinga, huyu mtashirikiana naye hapa, kwa vile nyinyi wenyeji mtamuelekeza kile kitu cha hapa. Sasa basi, ole wenu nisikie mmemuonea au mmempiga. Nitalili na nyinyi, nitakuja kukata hizo limi zenu zote hizo. Sawa eh? Mmenielewa nyinyi wapumbavu? Sawa.
Dada wewe dada, wewe vipi vipi vipi, mbona ali hapa?
Nimeng'atwa na nyoka.
Nyoka wapi umeng'atwa?
Ndio. Hapa.
Hii, pole pole da. Sema wewe zito bonge. Da. Kwangu tafutia hapa dawa ni chume chume mpolini huko.
Ndugu zangu, kujua hili swala kijijini hapa lishakuwa linachanganya. Kila siku vijana napotea. Haya, juzi tu kapotea na niliu Makasi. Haya, tujakaa wiki kapotea Vaji. Hivi nyewe mnalichukiaje hili swala vijana wenzangu?
Maana kila ukilala ukiamka, kila siku ya Mungu unasikia tu ukiamka tu watu wamepotea. Na inaonekana tatizo kubwa kweli kweli kwenye kijiji chetu.
Lakini mimi nilikuwa na wazo bwana.
Wazo gani tena?
Wazo lipi tena?
Inabidi tuende kwa mganga. Lakini
Hilo nalo neno.
kabla tujaenda kwa mganga, tukienda kwa dada yake tukazungumza naye, unaona itakuwa swala zuri sana. Kutokana nyewe nadhani mnajua Makasi yule pale rafiki yangu. Tena rafiki yangu wa damu sana. Unaona bila yeye mambo ya hayaendi. Kapotea. Kama yule mwanangu Vaji yule. Unajua mwanangu Vaji akikupa voice fulani hivi yani, unaona katika mambo yake so poa.
Dogo anaimba vizuri tu.
Unaona? Sasa anapotea yani kizembezembe tu. Sikizeni wanangu, hatuna muda wa kupoteza. Kwa vipi tuanzeni kwa sister?
Tutamkuta kweli?
Atakuwa yupo atokagi sana yule zake kulalalala sana tu ndani.
Sema ile naye anapendaga kuzurura zurura yule.
Mimi nakwambia yule analala sana ndani. Twenzetuni wao.
Sawa, tuondokeni.
Tondokeni.
Poa. Poa, inavuka wana.
Tena naye.
Sasa uvae kama mkanda.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Palala.
Naam dada.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Da, asante dada. Za saizi.
Salama, mmegonga Marahaba.
Shikamoo dada.
Karibuni tupo.
Dada, sisi tumekuja. Tumekufuata wewe. Kuna swala tutakatujadili sisi na wewe.
Swala gani?
Dada, kuhusu swala la Makasi na hao vijana wenzetu wanapotea katika hichi kijiji, tumejadiliana huko tukaona tuje kwako ili tujue tunafanyaje.
Ni kweli. Maana toka apotee huyo Makasi huyo, sina raha kakaangu. Hapa kwanza nilikuwa sijielewi, nimelalalala tu, nimelalalala, sielewi lolote. Kwani nyie mlikuwa mmejadili nini tufanyeje?
Dada, nilikaa pamoja na wenzangu na tukajadili ili swala tuende kwa mganga.
Mganga gani?
Na mganga nyewe anakaa hapo nyuma tu.
Sawa, kwa sababu wazo ulilokuwa nalo nyie na mimi ndio wazo langu hilo hilo, twende kwa mganga. Kwa hiyo haina shida, kwa kuwa nyie mganga mnamjua, tuondokeni, au sio kaka Kipalala?
Ni kweli dada, kutokana Makasi mimi ni rafiki yangu sana, alafu isitoshe tumezoeana sana. Kwa kipindi hichi ambayo usimuone mimi naumia sana. Basi tujitoeni kwa hili, au mnasemaje?
Jamani, mimi naona hapa tunajadili tunapoteza muda.
Mimi naona
Kama vipi tuondokeni jamani? Au unataka tuanze kupotea hapa hapa mmoja mmoja?
haina shida kaka, ngoja nivae viatu nifunge mlango ili tupate kuongozana huko.
Fanya haraka basi.
Twendeni.
Haya.
Sawa dada, sasa natangulia mdogo mdogo.
Haya basi msiniache.
Changamka bwana.
Kumekucha tena.
Bado tu muda wote, bado tu mchangamka basi.
Nakuja kaka.
Unakuja unakaa tu.
Tuondokeni, tuondokeni, tuondokeni jamani.
Mganga, tumekuja hapa tuna shida. Tunaomba tusaidie. Ndugu zetu ndani ya kijiji hiki wamepotea kwa mazingira kutatanisha. Tunaomba msaada wako mganga. Au mnasemaje ndugu zangu?
Ni kweli mganga. Mganga, hata mie mdogo wangu kapotea kwa mazingira ya kutatanisha, naomba unisaidie.
Mganga, na sio ndugu zetu tu walopotea, Hata mimi unavyoniona, si unaona niko peku hapa. Viatu vangu pia vimepotea. Kwani ngomba unisaidie mganga niweze nishachoka kutembea pekupeku.
Mganga, upande wangu mimi nitaka kijiji chote kikomboe kwa haya majanga yaliyokuwepo, ndugu zetu kupotea, matatizo kina mbalimbali, na tukiwa sisi kama wanakijiji, ndio maana tumekuja kwako ili utusaidie. Tunakuomba mganga. Kwa hiyo
Wewe kijana, kuhusu hao ndugu zako wote au ndugu zenu wote nitarudisha.
Na mganga. Kweli mganga?
Ndio.
Tashukuru sana mganga.
Nitakusaidieni.
Tashukuru mganga. Tashukuru sana.
Nifuateni.
Sizonje, nimekukosea nini mpaka unanifanyia vitu kama hivi? Eh? Kosa langu mimi nini mpaka unanifanyia ubaya kama huu?
Makasi, tatizo lako hautaki kunielewa. Hichi kichwa chako ni kigumu sana kunielewa. Sawa, mimi ni mchawi tena nina roho ngumu sana, lakini kwako, kwa sababu nakupenda, na ndio maana hujui upande wangu wa pili mwingine. Light, kama ningekuwa nataka kukuonesha roho yangu ngumu ipoje, nilisha kuangamiza kitambo sana. Mpaka nimekuweka katika hali hii. Kichwa chako ni kigumu, hautaki kunielewa.
Sikia nikwambie, sitaki kuwa na wewe. Hata dunia ipinduke, siwezi kuwa na mwanamke mchawi. Chochote fanya, hata ukitaka kuniua niue, lakini kuwa na wewe never.
Makasi, hivi unajisikia unachoongea wewe? Mimi nakupenda na itabaki vile vile kuwa nakupenda tu.
Mimi sikupendi na itabaki sikupendi tu, hata uniue.
Makasi, chunga ulimi wako. Sawa? Hivi unapenda unapokuwa katika hii hali eh?
Mimi sikupendi. Hivi wewe mtu unampenda unaweza ukamfanya kama hivi nilivyokuwa mimi? Eh?
Yaani bado unazidi kunichefua na kunikasirisha. Nilishakwambia nakupenda na itabaki kuwa nakupenda tu. Hakuna mtu wowote au binadamu yoyote anayeweza kupindua. Unanichukuliaje kwanza?
Nikuchukuliaje? Sina kuchukulia wewe ni mchawi tu, nikuchukulie nini sasa? Hivi mtu unayempenda unaweza ukamfanya awe kama mimi?
Makasi, sitaki kusikia hiyo kauli. Ngoja, narudi.
Twende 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 tukaone uchawi, twende twende tukaone uchawi, twende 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 tukaone uchawi, twende twende tukaone uchawi, twende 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 tukaone uchawi, twende.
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 Tumefika sehemu ya tukio. Sizonje, nimekuja.
Nimekuja siku ubaya kwa amani. Nahitaji ya watu ambao uliwaficha humo ndani watoe.
Watu gani?
Wajui?
Ndio. Hivi wewe umetumwa eh?
Unaniuliza? Hivyo uone kikosi hichi? Ukiona kikosi hichi basi nimetumwa. Niwasaidie wanakijiji. Wanahitaji kwa ndugu zao ambao waliwaficha humo ndani.
Sikia wewe nikwambie, wewe kikaragosi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sawa? Sasa unacholingia kitu gani?
Nahitaji hao watu walioficha humo ndani walete hapa nje sasa hivi.
Sasa kama umetumwa, ngoja nikuonyeshe.
Mmetuma na vikaragosi wako hao. Nyinyi wote hamsumbui. Watoto wadogo. Nahitaji au ndugu ambao walioficha humo ndani walete hapa. Kama huwezi nitawatoa mimi mganga jicho. Nawaita mlioficha humo ndani na sizo nje. Nawaita mje hapa nje.
Haonekani.
Haoni.
Kwani wapo?
Hako siku hiyo.
Mdogo wako. Mdogo wako.
Jamani kaka.
Kipalala, rafiki yetu yule pale.
Jamani.
Akatoa watoto wadogo.
Hadi watoto wadogo achukua. Maskini. Sasa mtoto kama ukamkosea nini jamani?
Kaka yangu.
Cheki. Hadi midenda.
Ah, rafiki yangu hadi midenda. Usishike, usishike. Tulia.
Midenda.
Sasa ukamkosea nini? Haya, naona ukamkosea nini?
Mwage dawa.
Naongeza mganga. Ganga kijicho. Mdogo wako Makasi umemwona?
Makasi rafiki yangu huyu.
Umemwona mdogo wako Makasi?
Makasi.
Usimshike sasa.
Akushika. Kipalala. Kaka yangu huyu jamani.
Ulikuwa uamini. Unaona kazi?
Wewe Kipalala, wewe si uko uamini. Siku zote tunakwambia uamini. Umeona kazi?
Unaona sasa.
Siku nyingine uache ubishi.
Mbaya jamani. Kaka yangu huyu.
Makasi.
Mdogo wangu Makasi. Mdogo wangu.
Usikimvuli huyu.
Ndio kivuli
Mdogo wangu Makasi.
Misuli ipo.
Mdogo wangu Makasi. Mzima. Mzima.
Umeona sasa?
Makasi, mzima wewe. Jamani mdogo wangu. Mdogo wangu jamani, mdogo wangu. Ah, jamani.
Kivuli.
Makasi, nilikwambia wewe Makasi.
Kivuli. Kivuli. Unanisikia?
Nilikwambia Makasi.
Shingo inuka hiyo. Inua shingo basi.
Hukutaka kusikia Makasi, unaona leo? Makasi nilikwambia wewe. Mganga asante. Mganga asante mganga.
Kivuli. Amka.
Amka tayari.
Asante mganga. Asante sana mganga.
Zungu.
Makasi. Makasi. Mzima wewe. Wewe. Mzima.
Vipi?
Jamani, Makasi.
Mdogo wangu.
Mimi kila siku nakwambia wewe yule mchawi, kila siku nakwambia.
Sasa nimeona ndo nimejiaminia sasa hapa mwenyewe kwa macho yako.
No, umezidi kipalala.
Mdogo wangu umemuona? Mdogo wangu.
Twateba kwa nini?
Ah, subirini kwanza.
Wana kijiji?
Na mganga.
Umeona ndugu zenu?
Tumeona. Mganga, muulize hakuna wengine ndani humo.
Wameisha. Nyimbo ambayo niloimba hapa wangekuja wote hawakuwa ndani.
Makasi. Na wewe?
Makasi. Pole sana ndugu yangu.
Makubwa.
Ila leo tulikuwa tunakwambia wewe kwa mbishi. Mpaka naacha tena kati. Wewe tulikuwa tunakwambia kila siku mbishi. Amesikia kwa achari haka wewe.
Wewe nini sasa?
Wewe mimi naogopa bwana.
Wewe usiniguse.
Mapenzi sumu.
Nilimwambia mapenzi baba, umeona?
Nampenda Sizonje. Ndio mwambie aelewe huyu mdogo wangu.
Basi
Penda penda kwako ukome na wewe.
Nisikizeni.
Ndio mganga jicho.
Hawa nitaondoka nao mimi.
Unaondoka nao?
Naenda kutoa uchawi.
Itakuwa vizuri sana mganga.
Yaani utatusaidia sana maana kijiji hiki tumechoka.
Yaani tumewachoka kweli kweli.
Ndio tumewachoka.
Wewe vijana vidogo vinafanya vichaa vigagula watoto wadogo na kwanza leo kitako chako mimi usinijue tena nakwambia. Sio lako nione nifanye rafiki yako.
Dada. Ukimhitaji mwanaume hahitaji kwa staili hii. Mweke msukule mtoto wa kijana watu ndio mapenzi.
Wewe na ukimfuata tena mdogo wangu.
Uko unabisha wewe.
Wewe ulikuwa unabisha umeona?
Lakini subiri mganga. Sogea nikwambie kitu. Najua mganga jicho umewatoa ndio hao. Na hawa misukuli, hawa wachawi misukuli. Lakini na mimi viatu vyangu vimepotea, si unaona?
Vitarudi kijana.
Kweli eh?
Vitarudi kijana.
Nitashukuru.
Unaulizaje viatu?
Nishachoka kutembea peku.
Basi ulikuwa uamini wewe. Umechoka ni kutembea peku, tembea sasa.
Vua vitu, vua vitu. Vua vitu vinini? Nyema professional. Vijana, we fundi.
Leta hicho kitambaa cha kichwani.
Kampe kampe kitambaa.
Anachukua sauti yako. Pale pale baadaye utaonekana wewe, lazima sauti ndio itakuwa yake yeye. Sio yako wewe, yako wewe fupi.
Haya, kweli si.
Mganga Mlimboli. Tumekuja hapa sasa tuna shida.
Andiwa muna shida gani?
Bwana sisi tumekuja hapa na shida yetu, ndugu zetu wamepotea ndani ya kijiji. Tunaomba tusaidie mganga Mlimboli.
Haya sasa hapa kwanza bwana mmekuja, mjue toka mnatoka huko mimi nawaona tena, nilikuwa nawaona kwenye mudarubini yangu, nimekusumu kwenye saiti mira, nimewasumu nikawafuta mkajaa kwenye kikango, nikawaona, nikaona nyie kweli mna matatizo. Tena wewe hapo ndo una matatizo mkubwa, mdogo wako yule anaitwa Makasi, mdogo wako Hadi bwana anaitwa Makasi au Makasi.
Anaitwa Makasi.
Kacheka. Kacheka. Kacheka.
Tena Makasi mbishi. Hana picha tena yule wewe ulimwambia Makasi kwamba asiende kuwa na mpenzi yule pale mjini mchawi.
Sasa tulimwambia mganga.
Aling'ang'ania akawa na mpenzi mchawi. Tena Makasi wamemfanya msukule. Hey, ndio mwi wamemfanya msukule, kafanya msukule. Tena anatembea anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi kwenye msukule, wamempiga kwenye mabanda kule. Tena wanakula pumba. Wanakula pumba. Wanalishwa pumba au nanili mahindi mkaango, wanalishwa mkaango, wanakula mpaka mapilau. Yote wanalishwa momo.
Sasa mganga,
hadi mahindi ya mkaango nayo wanakula, wanatafuna. Misukule inakula tena.
Umeenda kuharibu. Umeenda kuharibu. Umeenda kuharibu nje.
Kufanya nini? Wewe mchanganya.
After shot. Action.
Kuhusu unatembea na Sizonje ambaye ni mtu mchawi.
Rudia tena, sio Kiswahili ulichokiongea hapo. Hivi ni kweli wewe unatembea na Sizonje? Ina maana hujui kama Sizonje ni mchawi?
Action.
Hivi ndio unatembea na Sizonje?
Ongea vizuri bwana, tusikie unachoongea. Action.
Hivi unatembea na Sizonje?
Kakuuliza swali. Umemuulizeje?
Nimemuuliza gani tena? Unatembea na Sizonje ambaye ni mchawi.
Nimesikia wewe unatembea na Sizonje. Ina maana hujui kama Sizonje ni mchawi? Haya, action.
Maana mimi nijibu.
Twende muulize, ujibu kaongea. Twende ongea.
Vitu gani tena hivyo ulivyosikia? Hujui kama unatembea na Sizonje ambaye ni mchawi?
Nimesikia unatembea na Sizonje. Ina maana wewe hujui kama Sizonje ni mchawi?
Nimesikia tembea na Sizonje ambaye ni mchawi.
Ambaye ni mchawi inatoka wapi? Ina maana wewe hujui kama Sizonje ni mchawi?
Ina maana hujui kama Sizonje ni mchawi? Ndio.
Eh.
Ina maana hujui kama Sizonje ni mchawi?
Haya, action.
Nimesikia unatembea na Sizonje. Hujui kama hivi wewe hujui kama hivi ni mchawi? Hivi hujui kama Sizonje ni mchawi?
Tutaondoka hapa tumepiga sini moja tu na nyumbani luku hatuna, beti linaishia chaji hapa hapa polini. Action.
Mambo gani tena unasikia? Nimesikia unatembea na Sizonje, hivyo hujui kama Sizonje ni mchawi?
Action.
Mambo gani tena unasikia? Nimesikia unatembea na Sizonje, hivyo hujui kama Sizonje ni mchawi?
Action.
Mambo gani tena unasikia?
Nimesikia unatembea na Sizonje ambaye ni mchawi.
Sizonje.
Ndiyo mkuu.
Umefanya lieso vizuri tu hapo. Shida nini sasa? Ah, twende Sizonje, action.
Sizonje.
Ndiyo mkuu.
Tunakukabidhi.
Si ndio? Jiamini unachokiongea, twende action.
Sizonje.
Ndiyo mkuu.
Tunakukabidhi uchawi. Na uchawi sio jambo dogo kama unagawa chakula. Uchawi inatabidi uwe na msiri na utunze.
Hebu rudia, uchawi unahitaji uwe na msiri ndio nini? Na msiri ndio kitu gani?
Uchawi unahitajika uwe na siri.
Twende action.
Sizonje, tunakukabidhi uchawi. Na uchawi sio jambo dogo. Uchawi unahitajika uwe jasiri na msiri.
Uchawi sio kama chakula, sio kama unapewa chakula. Inabidi ufanye kwa maslahi yetu sisi wachawi. Twende action.
Sizonje, uchawi sio jambo dogo. Uchawi sio kama unagawa chakula, na uchawi inatabidi uwe msiri
Na ufanye kwa maslahi yetu sisi wachawi.
Na ufanye maslahi yetu sisi wa.
Sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele. Hapo hapo. Wewe sogea huko kwa mwenzio, wewe huko. Sio wewe, wewe sogea huko kwa kivuli. Ah, wewe sogea huko kwa huyo huko. Mama yako mama. Wewe sogea huko.
Wewe miguu sikae kama hiyo kaa hivyo.
Ah, wewe sogea kwa kivuli. Wewe sogea kwa kivuli. Haya, action.
Wewe.
Twende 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 tukaone uchawi twende.
Twende.